Makusanyo ya mapato yatokanayo na ushuru wa mazao katika shirika la masoko ya Kariakoo jijini Dar es Salaam yameshuka kutokana na kupungua kwa mazao yanayoingia katika masoko ya shirika hilo. Meneja mkuu wa shirika hilo Heston Msalale amesema mapato hayo yameshuka kutoka shilingi milioni 1.5 miaka 5 iliyopita hadi shilingi 400,000 tu kwa siku. Msalale amesema mazao mengine yanayoingia jijini Dar es Salaam yanashushwa katika masoko yaliyoanzishwa kiholela katika maeneo mbalimbali jijini humo likiwemo soko la Buguruni na Tandale badala ya kushushwa katika masoko ya shirika hilo.
Sasa kufanya shughuli za msingi zile ambazo zilikuwa soko lifanye, tunajikuta sasa tunaanza kufanya biashara zingine ambazo si za msingi za kuanzisha kwa soko hili, ili angalau kufidia mapengo yale ambayo tunayapata kutokana na mazao kutoingia. Ndio maana ukipita huko utakuta sasa watu wengine wanauza bidhaa ambazo sio za msingi zaidi za kuwepo kwa soko hili hapa. Sasa shirika limekuwa likifanya hivyo ili kujinusuru, angalau kupata mapato liweze kujiendesha.
2010 kuja 2012, eneo la mazao peke yake tulikuwa na uwezo wa kurealize milioni 1.2 mpaka milioni 1.5 milioni, ambapo ni chanzo kimoja tu cha mapato katika mapato yote ambayo yanaendesha shughuli za soko. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi mapato yanayotokana na chanzo cha mazao yako chini, ni wastani wa 400,000 mpaka 600,000.